Tamasha la kwanza, bando rege zikiwa zinapita.
Ni baadhi ya ndege maarufu zitumikazo katika vita.
Zinapita sasa ndege zetu za kivita.
Ndege za jeshi la wanahewa wa Kenya. Hata hivyo, kuwepo kwazo katika anga hii sio vita bali ni sehemu ya maonesho yaliyotawala maadhimisho ya sikukuu ya Jamhuri ya mwaka 2015.
Kwanza bando rege zikiwa zinapita.
Dhihirisho kamili la hatua zilizopigwa katika ustawi na udhabiti wa taifa katika sekta ya usalama na ulinzi wa nchi. Ndege hizi zina uwezo wa kukimbia kwa mwendo wa kilomita zaidi ya 3,000 kwa saa moja, huku marubani wake wakiwa na uwezo wa kuzigeuza na kuzipindua hewani kwa ustadi. Inasemekana zilitumia chini ya dakika 5 kupaa kutoka uwanja wa wanajeshi wa hewani ulioko Laikipia hadi hapa Nairobi. Bila shaka ni majukumu yanayohitaji ustadi wa hali ya juu kutoka kwa marubani wake.
The Jubilee administration enhancing resources to all our security agencies has not only enhanced personnel and training, but has given resources for new security and communication and transport equipment for all our security agencies.
Kando na maonesho hayo ya ndege hewani, mambo mengine yalizitawala sherehe hizi. Siku hii ilikuwa ya kikundi hiki cha 15 katika jeshi la taifa almaarufu 15th Battalion, kikosi kilicho na makao yake huko Mariakani. Tofauti na sherehe zingine za taifa ambapo vikosi tofauti vya ulinzi wakiwemo polisi hutumbuiza kupitia gwaride, sherehe za mwaka huu zilipambwa na gwaride moja tu kutoka kwa kikosi hiki cha 15th Battalion. Tangu kibuniwa mnamo mwaka 1989 chini yake Luteni Kanali B Kithinji, kikundi hiki cha 15th Battalion kilipokea mafunzo ya kina. Ufanisi wake ulijiri kati ya Aprili 13 na 18 mwaka huo wa 89 kiliposafiri hadi mjini Windhoek nchini Namibia. Majukumu yake ya msingi yakiwa kuleta utulivu na udhabiti katika taifa hilo lililokuwa likikumbwa na msukosuko. Baada ya kuwa Namibia kwa mwaka mmoja, serikali ya nchi hiyo iliwasilisha ombi rasmi la kuwataka wasalie kwa miezi 3 zaidi ili ikisaidia katika kuwafundisha wanajeshi wa taifa hilo.
To all of you who have made Kenya such a great nation, to all of you who have extended refuge to all the many who have come to live in this country, to all of you who are making great contribution to our African continent, not only in democracy, but in developing, setting the path for those of us who can follow as we too try to make that great transition from poverty into sustainable development. Thank you, Kenya, for being so warm and friendly. Thank you, Kenya. Thank you, Nairobi.
Kikundi hiki kilikabidhiwa bendera hii yenye rangi za kukitambulisha mnamo Disemba 12 mwaka 1997 na Rais mstaafu Daniel Moi. Maonyesho ya rangi ya vikundi katika jeshi huadhimishwa kila siku kuu za Jamhuri. Maonyesho haya ya 2015 ni ya tatu kwa kikundi hiki ambacho kando na leo kilipata nafasi sawa na hii katika miaka ya 97 na 2008. Kwa sasa kikundi hiki kimemaliza miaka 26 huku ufanisi wake ukitajwa kwa nguzo muhimu katika kulipa sifa nzuri jeshi la nchi hii. Hafla ya leo aidha ilihudhuriwa na kiongozi wa kundi la Ismailia ulimwenguni Muadhama Aga Khan. Kando na kuwa kiongozi wa dhehebu la Ismailia, Muadhama Aga Khan ni mwekezaji mkuu sio tu humu nchini bali ulimwenguni kote ambako amewekeza katika sekta kama vile za mawasiliano, hospitali na bima. Sherehe za 52 za siku kuu ya Jamhuri zilitoa fursa ya pekee kwa kikundi nambari 15 cha jeshi la taifa, yani 15 Battalion, kuipeperusha bendera yake, kikundi ambacho kimejizolea sifa tele sio tu humu nchini bali ulimwenguni kote kutokana na juhudi, ukakamavu na utendaji kazi wake. Shadrack Miti, QTV, katika uwanja wa taifa wa Nyayo.